Waandishi wa habari, yes, nadhani kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mdau wa soka Tanzania. Na leo nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa jambo moja tu, jambo la kuomba radhi. Muungwana ni vitendo. Sisi kwetu tumefundishwa wanasema ukivuliwa nguo huchutama. Wenda ombo na tezi marejeo ngamani. Yes, na jana baada ya mechi ya dabi Mzizima ya Azam na Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba na shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mdau wa soka, kuna matamshi niliyatoa yasiyokuwa ya kiungwana. Nadhani matamshi yale niliyatoa katika hali ya jazba, mihemko, hasira. Si unajua ukipoteza mchezo hasira zinapokuwa kali. Intention yetu sisi ilikuwa ni kushinda mechi. Unakwenda utaona Azam iliyo bora na kuzuia usipate matokeo. Mwisho wa siku unajikuta kwamba unaitoa mic, unaongeza vitu ambavyo vinaweza vikachafua watu au vitu ambavyo vinaweza vikapelekea sintofahamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumuomba radhi Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF, manake Bwana Wallace Karia, nimuombe radhi na samahani kwa kauli yangu isiyokuwa kiungwana dhidi yake ambayo nilitoa siku ya jana na hatimaye ikaleta sintofahamu kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka, lakini mimi kama muumini wa dini ya Kiislamu, tumefundishwa utu na thamani, lakini pia tumefundishwa hekima na busara. Unapokosea unaomba radhi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwomba radhi Mheshimiwa Rais Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la mpira Tanzania, kile ambacho kimetokea kwa kauli yangu isiyokuwa ya kiungwana. Sikukusudia kuzungumza vile, ni mihemko tu, matokeo. Jibril Sillah amepita ameweka pa anakuja Zidane na equalize, mshahesabu alama tatu. Kwa hiyo unajikuta lazima jazba hiyo kubwa, tempa hiyo kubwa, sio watu wa mpira tunajua tempa zetu zilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wengine paka wanapigana, wanafanyaje, yote hayo ni jaziba na mihemko mikubwa katika kuyaendea mambo. Lakini binafsi nimeona si busara hii jambo lipite hivi hivi, nikiwa kama mdau wa soka mkubwa, nikiwa kama mtu ambaye taifa hili linanitegemea baadaye kuwa na mchango mkubwa wa soka, nimeomba niombe radhi kwa Rais Wallace Karia kwa hiki ambacho kitokea. Lakini pia niombe radhi kwa CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo. Ni muha mwenzangu huyu kutoka kwetu Kigoma, kwa hiyo tutaongea pia Kilugha ili tuelewane vizuri. Nitampigia simu, lakini pia ofisini kwake nitakwenda kumtembelea, lakini pia nikamtembelea ofisini kwake nijue taratibu za bodi ya ligi na namna ambavyo wanaendesha hii ligi, nikajifunze zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kumuomba radhi Bwana CEO Almas Kasongo kwa kauli yangu pia isiyokuwa kiungwana ambayo nilizungumza pasipokusudia, sikupanga kuzungumza hivyo. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuiomba bodi ya ligi kwa ujumla radhi kwa matamshi yangu ambayo nilizungumza, ambayo inawezekana kwa moja au nyingine yaliwakwaza viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla. Mimi kama mdau wa soka mkubwa, lakini pia kama shabiki mkubwa wa soka, nimeona nimekosea sehemu, kwa hiyo ndio maana nimekuja kuomba radhi. Kwa hiyo tusameheane, tuvumiliane. Mpira ni mchezo wa mihemko, mpira ni mchezo wa jazba. Jazba kama hizi tajitahidi kujizuia na kuona kwamba namna gani ambavyo naweza kucontrol hasira zangu na jazba kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa, ndugu waandishi wa habari, sina ya ziada, niwashukuru sana kwa kuja. Hilo ndio lilikuwa jambo muhimu. Ukikosea, sisi tumefundishwa kwenye vitabu vya dini kurudi nyuma na kuomba radhi. Ukikosea kubwa unaomba radhi, mambo yote yanakwenda. Na uungwana ni vitendo. Mimi nimeomba radhi, sasa inayobakia mimi sina deni. Inayobakia ni juu ya wahusika wao kuona kama kijana wao nimekosea na kunisamehe, na sisi sasa tuanzie chapter mpya kuanzia hapa. Lakini haya ambayo tunazungumzia kwa mfano na marefari, niwaombe tu bodi ya ligi waendelee kuyasimamia na kuyaona na magari watatumia njia bora ya kuweza kuyasimamia ili hizi kelele za kina Dr. Mohamed Hamisi na hizi jazba zisiendelee kuwepo. Leo mimi nimezungumza matamshi, inawezekana wengine wakapigana, si bwana mimi ambaye nimezungumza matamshi. Kwa hiyo kila mmoja na hasira yake na kila mmoja na namna yake ambako anapokea jambo na kulihimili jambo kwenye kifua chake. Kuna wengine sisi tuna mihemko, tempa yetu inakuwa ni kubwa. Zidane ashakupiga bao la dakika 93. Mmehesabu dakika sekunde moja mpira uishe, Zidane anakupiga kamba kusawazisha. Jambo ambalo unahesabu alama tatu na unamkaribia Yanga kileleni. Sasa ukitoka nje pale kifua kinakuwa kimechemka. Kwa hiyo unaweza kaongea kauli yoyote isiyokuwa kiungwana, afu baadaye ukikaa pembeni ukijisikiliza, kumbe nimekosea. Kwa jamani, naombeni radhi wadau wote wa soka, lakini pia vyombo vya habari, waandishi, wachambuzi, media house mbalimbali, lakini na wadau wengine, mashabiki wenzangu wa mpira wa Simba, wa Yanga, wa Azam au wa timu yote ile, kwa namna moja au nyingine, kama kauli yangu hii itakuwa imewakera kwa namna moja au nyingine, basi nitumie nafasi hii kuombeni radhi kama familia yenu ya mpira, ili mambo haya sasa yaishi kuanzia leo na tuanze kurasa mpya kuanzia hapa sasa.
Umesema utaenda kumtembelea CEO bodi ya ligi Almas Kasongo, muombe zako na kwenda kwenye baraza kuzungumza mambo mengine kama hayo ya kuonyesha. Vipi kwa upande wa Wallace Karia, kuna mpango wowote wa kwenda kukutana naye ama kumpigia simu? Maanake umeomba radhi ni muungwana, kitendo kizuri. Kupanga sasa labda kumpigia au kumtumia jumbe, message.
Kuhusiana na Rais Karia, sio bodi ya ligi, ofisi yake inapatikana pale jengo la CCF pale Ilala, ghorofa namba 4. Ofisi yake inafika kirahisi, naweza kumuona kama sio leo, nadhani kesho kabla sijakwenda Arusha nitakuwa nishaonana naye na nitatembelea watendaji wengine wote wa bodi ya ligi, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mahusiano. Najua sisi mashabiki wa mpira na wao ndio wasimamia mpira na sisi ndio tunasema ndio walaji wa huduma ya mpira. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna good relationship baina yetu sisi walaji wa mpira na wao wasimamiaji wa hii huduma. Kwa hiyo lazima niende kumuona Almas Kasongo ikiwa ni moja ya sehemu ya kumwomba radhi, lakini pia kujifunza mengine. Inawezekana haya malalamiko ambayo mimi nayatoa, inawezekana nikifika pale nitapata mengi zaidi ya haya, kwamba ingetakiwa nifanye moja mbili tatu, au kuna proper route ya kuweza kupeleka malalamiko kwenye bodi na kujua haya malalamiko yanafanyiwa kazi kwa magara nyingine, unaelewa? Lakini pia kuhusiana na Wallace Karia, kwanza nitampigia simu, nitaongea naye, lakini pili nitamfuata personal kumwomba radhi kama mzee wangu, na anajua muungwana, ashakosoa na watu kibao, sio wa kwanza, na akawasamehe. Kwa hiyo nitamfuata kama kijana wake, bwana, Dr. Mo nimekuja, mimi kijana wako, nipige sasa niue, lakini ndo nimekuja, nisamehe bwana, yaishe, tuendelee maisha mengine fanye. Ile kama mzazi wangu kwa umri ambao nao.
Uongozi wake unazungumziaje, lakini kiujumla Wallace Karia
Wallace Karia kwenye taifa hili kafanya makubwa. Huo ndio kweli. Hata mimi binafsi najua makubwa ambayo ameyafanya kwenye taifa, lakini ukizungumzia soka Tanzania limepiga hatua chini ya Wallace Karia. Hakuna asiyejua. Yaani soka lake, utawala wake kuna mengi ambayo yanaonekana ya faida na maendeleo kwa macho, sio kwa kushuhudiwa. Unaona Tanzania tumeingia AFCON mara tatu mfululizo, lakini bidi ya pamoja bidi imefanikiwa pia kwa ushawishi wa Rais Karia. Unaona? Siwezi kusema hajafanya kitu. Unaona vizuri? Kafanya makubwa, lakini naona miundombinu hii inayojengwa na Mama Samia sasa hizi. Inawezekana pia ushawishi wa Rais Karia kwa usimamizi wake wa soka inapelekea miundombinu endelee kufanya kuendelea, lakini naona ligi imepiga hatua kutoka nafasi iliyokuwepo ya 10 sasa nafasi ya 4 bora barani Afrika. Ni Rais Karia. Kwa hiyo nikisema hajafanya inakuwa sio muungwana. Asi.
unaweza kumtaja kama kiongozi bora?
Yaani kiongozi bora, isipokuwa kuna vitu vingine vinatokeaga kwa sababu anakuwa haizungumzi. Wewe kibinadamu tu vinakuletea controversy. Sio unaona vizuri? Yes. Kwa hiyo kimsingi kauli yangu hiyo, watu waichukue kauli ya jazba na kauli ya kimiemko, na from there nadhani kwa sababu tumeifunga na watu msiendelee kunishambulia. Mimi sio wa kwanza kukosea. Nimekosea watu kibao. Unanielewa? Lakini mimi nimekosea, nimetambua makosa yangu, tusameheane, tuendelee kuishi. Familia ya mpira ni familia ya upendo. Yeye mwenyewe anajua. Ndio maana kuna mpira umeandikwa play fair. Unaelewa? Play fair, be positive. Ndio familia ya mpira. Kwa hiyo kama jana siku play fair dhidi yake, leo na play fair kumpa mkono Wallace Karia na kumwambia sasa tuende mzee, twende pamoja, AFCON inakuja ya mwaka 2024 ambayo itachezwa Morocco, lakini ya 2027 Mungu akitupa uhai tutakuwa pamoja. Na sisi wenyewe mashabiki au sisi influencers wa club wa hivi vilabu ndio sisi ambao tutaipaisha hii AFCON ya mwaka 2027, kuwapokea wageni, kuwakaribisha Tanzania, lakini pia kuisemea vizuri mpira ili kila mmoja anakuja hapa Tanzania aone ni sehemu salama ya yeye kuja kuishi na kuinvest na kufanyaje na kucheza mpira, naona salama kwamba mtu akifika Tanzania ni nchi ambayo inakuwa kwa kasi kwenye sekta ya soka.
Dr. Mo.